Silaha kwangu. Nini unataka? Eh? Nini unataka?
Wachana na mtoto wewe.
Nini?
Wachana na mtoto, wachana na mtoto. Karianka tulia.
Bado anachukua watoto wadogo kutoka kwa msitu.
Huyu mtoto sio kawaida, na atakayemshika ni atakuwa kiwete, atakuwa mawe, ama hata ikiwezekana awe kifo.
Huyu ni mzee, tushajua ako na miaka 450.
Ulikuwa umemficha ukadhani sitampata.
Cameraman kuja.
Uliwezaje kumpata?
Huyu ni pepo.
Ulimchukuaje?
Huyu ni pepo. Cameraman. Nini hizo anazitoa? Guys, hebu sijui kama guys mnasikia. Ni kama kuna motion iko huku ndani.
Hapana, huyu mtoto nampeleka.
Ni kama kuna motion huku ndani guys.
Mimi nataka kumpeleka mahali nimekuwa na
Ai. Cameraman umesikia? Kuna kitu inaendelea huku.
usinikataze kupeleka mtoto. Hapana.
Guys, kuna mambo iko huku. Sijui ni biashara inaendelea huku ama ni nini? Cameraman.
Najua mahali.
Sijui ni busy inaendelea huku ama ni nini.
Hapana. Hapana.
Pole pole tu kamera leni.
Nilifanya nitakufanya
Tulielewana.
Kuna kitu inaendelea huku.
Kuna mahali umefika.
Guys, huyu ni mzee Amos na kuna mtoto.
nilikwambia wachane na mienendo zako.
Na hiyo ni sauti ya mzee.
Mimi nimekwambia mtoto lazima nimfikishe mahali.
Nini inaendelea? Hebu nijifiche, eh? Nisonge karibu ndo ni tusikie kitu anasema, sawa? Cameraman, tusonge pole pole.
Na hakuna mahali tunakupeleka huko.
Ninachokihitaji ni huyo mtoto.
Hatujakutana na wewe kwa huyu mtoto. Hata huyu mtoto mjui unamtoa wapi? Unanielewa?
Mzee,
Unanielewa?
nakufahamu pia
Na ni kwa nini unanizuia kutimiza kazi yangu?
na vile vile nafahamu huyu mtoto.
Ni kwa nini unanizuia?
Na mimi huyu mtoto
Kuta hao vijana ambao wanatusumbua huku na mambo zao na hali zao na ile vitu wanafanya huku kwa msitu, wacha mimi nipeleke mtoto mahali pazuri, mahali ambapo ninahitaji kumpeleka. Niondokee kwa njia tafadhali.
heri uchukue mtoto mwingine, lakini huyu mtoto mimi namhitaji.
Na mimi siwezi kukuachia mtoto. Huyu mtoto ndio mimi namhitaji, hata na mimi nampeleka mahali ambapo ni location nyingine mpya. Nataka kumpeleka mahali safe.
Unajua mzee, ni kama unifahamu.
Na kufahamuje na kila wakati unazuia mambo zangu zisiende. Mara upande mwingine unajionyesha kama mtu wa kunisaidia, upande mwingine unapinduka ni kama mtu wa kutaka unanisaidia na unanisaidia
Mzee, mimi nakusaidia, mimi nakusaidia, ndiposa nakuambia uachane na mienendo zako mbaya.
alafu sasa mimi nimemfanyaje huyu? Huyu mtoto mimi nampeleka mahali pengine, sikuna mienendo mbaya niko na yeye.
Haya basi,
Nimetumwa naenda nampeleka mahali panatakana.
ukiwa unajipenda mzee, naomba huyu mtoto.
Sasa unamuombaje na mimi ndio niko naye? Imetokeaje wewe uanze kumtaka? Kuna uhusiano gani na wewe na huyu mtoto? Mimi ndio najua huyu mtoto kuliko vile wewe unamjua.
Mzee, mtoto namfahamu zaidi,
Ah, mzee mambo yako mzee.
ninamfahamu zaidi hata vile we mwenyewe umfahamu.
Bwana, wacha hiyo story zako, wacha story yako. Sasa hapa sijui kama tutaelewana.
Mzee, sitaki kuadhibu, sitaki kuadhibu,
Hata kama unataka kuniadhibu, hata ukitaka kuniadhibu niadhibu tu. Kwa sababu sasa siwezi wachilia huyu mtoto.
ni bora ukaniachia mtoto.
Siwezi wachilia huyu mtoto.
Unajua mzee, sipendi kujirudia.
Na hii ni balaa gani? Hii msitu inakuwa na mashetani gani? Ukipita kona hii unapata kizingiti, ukipita kona hii unapata kizingiti. Sasa hawa watu kila saa wengine wanatokea kunitesa, wengine wanatokea kunipiga, wengine wanatokea kunifanya mambo mabaya. What is going on in this forest?
Unajua mzee, kelele zako haziwezi nisimamisha kumchukua mtoto.
Na ni kwa nini mizimu zenu zinawaelekeza kwangu? Mbona ziwaelekezi kwa wale watu wengine? Kwa nini mimi peke yangu ndio mnaelekezangwa?
Mzee, ulikuwa umeichagua mienendo bora, mimi nikaiacha wewe. Ulikuwa umechagua mienendo mema, mimi nikakufuatilia. Tabia utekaji nyara umefanya miaka ngapi? Umefanya miaka ngapi?
Umeua watoto wangapi?
Bwana, ni kazi nafanya, si kwamba mimi naifanya kwa ajili yangu, naifanya kwa ajili ya mapokeo yale napokea mshahara zangu.
Ah, mapokeo eh.
Mapokeo ile mimi napata ndio nafanya nifanye hii kazi.
Sasa nikuulize, ikiwa ni mtoto wako ambaye anauzwa, wewe unaweza sikia namna gani?
Huyu si mtoto wa mtu wa unauza. Sijauchukua mtoto wa mtu kuuza. Mimi najua huyu mtoto kazi yake na mimi najua historia yake. Si wewe ndio utaanza kuniambia maneno ya kuuza. Mimi najua wale wa kuuza, mimi najua.
Wewe ukifahamu huyu mtoto haumjui, huyu mtoto umfahamu,
Tutoke kwa njia nipite. Ama una shida gani?
utamwachilia, utamwachilia mtoto,
Eh? Ah. Mzee bwana hapa sasa hata kama ni ai bwana.
utamwachilia mtoto, utamwachilia, utamwachilia mtoto, utamwachilia.
Tafadhali, tafadhali. Tafadhali mzee. Tafadhali mzee. Ngoja tuongee. Mahali umefika sasa naona kama ni kitu kibaki naenda kutendeka.
Hamna ambacho
Aidha kati yangu na wewe. Eh? Aidha mimi nipoteze ile niko nayo ama wewe upoteze kile unataka kwa huyu mtoto. Kwa sababu nimeona mahali tumefikia sasa hakuna urafiki hapo. Hebu tuende, hebu tuende.
nenda wapi mzee?
Tunitokee kwa njia bwana.
Ni bora ukanielewa,
Tunifungulie njia nipite.
ni bora ukanielewa na ni bora ukanisikiliza. Taliaka tuliantale kita kaiyamba katiyena
Sasa hizo ni lugha gani sasa?
solinta likatia
Hey. Hiyo sasa sasa hii ni nini?
obiyamba mtoka hatari ya kataa.
Sasa na hii ni nini naongea?
Nasema namna hii, wewe mtoto umfahamu jinsi ambavyo mimi namfahamu, ni bora ukamwachilia.
Mzee, wacha sasa turudi katika hali sasa makinifu. Huyu mtoto ninamuondoa katika mahali nilikuwa nimemweka pahali pabaya, nilikuwa naona ako kwa hatari, nampeleka mahali pazuri ambapo si pahali pa hatari, ili nikamweke pale awe safe, kwa sababu pale maadui ni wengi.
Sasa usichokijua,
Kuna vijana wamenizunguka sana kwa hii msitu.
mimi ndiye ambaye nimemfanya ukamtoa mtoto ambapo mlikuwa mmemficha. Unanielewa?
Sasa unatakaje nikulipe?
Natahitaji mtoto
Mimi pia namhitaji. Sasa tutagawana nusu nusu, tutagawana akatwe nusu, wewe niende na nusu, nusu ingine ubaki nayo, kwa sababu mahali nampeleka ndio mahali panatakana ashughulikiwe vile mimi nataka.
mzee, ninafahamu zaidi huyu mtoto hata si muhimu kwako wewe, tu ni kazi unaifanya.
Si ndio?
Haujui kile mtoto amebeba, haujui huyu mtoto ni nani, haufahamu mtoto ni nani, haumjui ni nani.
Si ni kazi mimi nafanya, si ni malipo.
Kelianka lukatari kutabaya kato. Bora unikasirisha wewe.
Hebu
Olia katelia mata kalio. Bora unikasirisha. Hebu mwachane mtoto.
bana, mimi siwezi wacha mtoto. Heri nikufe na yeye.
Mtoto mwachane.
Heri nikufe na yeye.
Usitake mimi nikatoa kile mbacha ambacho nilikibeba.
Hii ndio malipo yangu. Hii ndio mshahara yangu. Nikikosa kumfikisha mahali ninaenda, mshahara yangu haupo tena. Na wewe hautanilipa mshahara. Na hakuna.
Ni akatarika taure katai. Bora unielewe. Takumaliza mimi. Takumaliza. Hebu nielewe.
Sasa hii balaa gani? Hii ni balaa gani hizi?
Unajua mzee, mimi nimekuwa nakuambia badilisha mienendo zako.
Balaa gani? Nimebadilisha bwana, mimi sijakuwa mtu mbaya vile nilikuwa zamani.
Haya basi.
Afadhali hata saa hii nimepunguza mwendo kuliko ule mwendo wa zamani.
Haya basi. Naomba mtoto.
Huyu mtoto hana hatia na hata kitu.
Naomba huyu mtoto.
Huyu mtoto hata hauna na yeye hata na jambo lolote. Mimi ndio najua huyu mtoto. Na mimi namtoa mahali palikuwa na hatari, nampeleka mahali ambapo pako safe na yeye.
Huyu mtoto. Mzee.
Ndipo wale majangili wanaorandaranda kutafuta huyu mtoto wasimpate.
Mzee. Huyu mtoto.
Kumuokoa huyu mtoto kutoka kwa majangili.
Wewe umfahamu.
Si utokezee wale.
Wewe umfahamu.
Mzee, si utokezee wale ambao wanamfuata kumharibu ama wanataka kumchukua.
Wagani?
Kuna wajamaa wako hapa msitu wanamtafuta.
Usichokifahamu. Huyo kijana ambao unasema ni adui, huyo Dangulo ni kijanangu mimi.
Sasa mnanivamia nyinyi mkiwa wote.
Na ni bora ukatusikiliza.
Yeye kutoka, yeye ananitoka nyuma.
Ni bora ukanisikiliza. Ni bora ukanisikiliza.
Bwana.
Nakopo kuambia unipe huyu mtoto. Huyu mtoto hata umfahamu.
Yeye ananitoka nyuma, wewe unanitokea mbele. Alafu mnaniweka katikati ndio mnivamia nyinyi wote, wewe pamoja na watoto na mtoto wako.
Mzee, una miaka ngapi? Una miaka ngapi?
Una miaka ngapi?
Miaka yangu inakuhusu nini?
Una miaka ngapi?
Miaka yangu inakuhusu nini?
Hebu nijibu, na miaka ngapi?
Mimi na miaka ile unaweza kuijua kulingana na udadisi wako wa kujua mambo na hizi nguvu uko nazo. Si umenitokea hapa vile umenitokea?
Sasa wacha nikustaajabishe mzee, huyo mtoto ni mzee hata ukuliko.
Nistajabishe nini?
Kwa hivyo huyu mtoto namfahamu zaidi jinsi ambavyo unamjua. Huyu mtoto jinsi ambavyo umeona hii rangi ambayo amewekewa ni ya kuficha uzee wake.
Huyu mtoto ni mdogo. Kwani mtoto
Huyu mtoto ni mzee hata ukuliko. Kwa hivyo mimi namfahamu zaidi.
hata hana ndefu na unasema ni mtoto, ni mtu mzee kuniliko. Eh? Huyu ni mtoto huyu. Eh? Sasa kwani inakuwaje? Inakuwaje, inakuwaje sasa?
Huwezi elewa. Ndiposa nimekuambia wachana na Madam Lucy, maana huyo ni kitu mbaya, atakumaliza wewe, atakutumia
Na ndio bosi wangu. Na ni bosi wangu. Na ni bosi wangu. Na ni bosi wangu.
wewe tu, anakutumia. Akishamalizana na wewe atakutupa. Ni bora ukanisikiliza. Mimi ni mzee na nimeyaona mengi sana.
Siuache basi tafadhali, siuache basi nimpeleke nimfikishe pahali mahali nitamfikisha, alafu ukuje ukamvamia akiwa pamoja na Madam Lucy.
Huyu mtoto ambaye anachokifanyia kaliankaluliatai. Mzee, mzee,
Ni nani sasa huyu? Wewe kijana unataka nini?
nimekuambia achana mtoto, achana mtoto,
Kijana unataka nini hapa? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Nini unakuja hapa sasa umejishikisha masilaha kwangu? Nini unataka? Eh? Nini unataka?
wachana na mtoto wewe,
Nini?
wachana na mtoto, wachana na mtoto. Kalianka tulia.
Wewe. Mzema. Cameraman. Cameraman. Kuja. Kuja cameraman. Kuja kwa mtoto. Wewe mzee. Doctors.
Usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Niruhusu nichukue mtoto. Mimi niliamua kusikiza mzee. Unaona? Niliamua kusikiza. Toto. Hi. I salute you.
Dangulo, usijaribu. Huyu si mtoto wa kawaida.
Si mtoto wa kawaida aje.
Huyu mtoto si mtoto wa kawaida.
Cameraman, hebu mulika watu, huyu si mtoto. Huyu si mtoto cameraman. Eh? Huyu si mtoto huyu.
Dangulo, nakumbuka nilikuambia nacho siri ambayo ilikuwa nikikutolee. Nikwambie siri ambayo Madam Lucy alikuwa anajificha nayo.
Ona mzee. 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 Nataka kuchukua mtoto niende nishike mzee Amos niweke chini.
Bora
Last time nilikwambia tumuue. Unaona sasa ana nini watoto wadogo. Unaona bado anachukua watoto wadogo kutoka kwa msitu.
huyu mtoto sio kawaida, na atakayemshika ni atakuwa kiwete, atakuwa mawe, ama hata ikiwezekana awe kifo.
Eh.
Nanielewa?
Toto. Nasi anaitika toto.
Huyu si mtoto. Dangulo, na miaka ngapi?
Mimi 25.
25.
Ah, 25, 26.
26.
Eh.
Sasa huyu mtoto ana miaka 567.
Hey, Yesu. Fuke.
Na ni bora ukaifahamu huyu mtoto ni nani.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 100 101 102 103 104 200.
Miaka zako ngapi zinaingia kwa huyu?
Mzee kuwa serious.
Sasa ulikuwa unautamani uaminifu wangu.
Okay mzee, mimi niliamua kusikiza, unaona? Na niliamua okay, ni sawa kama ni umetumwa na Mungu kuja tufanye na wewe kazi, ama sio umetumwa na kina nani? Wewe kwanza nimesema nisikukaribie. Mzee. Okay, kwanza samahani. Shikamoo mzee.
Marahaba kijana wangu.
Upo salama?
Ipo salama.
Basi nimekusikiza. Umesema ya kwamba nisiguze huyu mtoto. Sijamguza. Unaona, sijamguza.
Ndio.
Na nimekuwa sana nikifuatilia, hata mtume alisema niweze kusikiza lakini nisikukaribie because sijui kwa nini akisema nisikaribie. Unaona? Yeah, so okay, I'm ready unaweze kunisaidia. Huyu mtoto ako na nini? Ni pepo, ni jini, ni sindula? Wewe ni sindula, sindula. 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 Hey, ameitika.
Tumekuwa tukitafuta.
Sindula. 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 Unaitwa Sindula?
Tumekuwa tukitafuta njia ya kumaliza Madam Lucy. Njia ya kwanza ndio hii.
Aje?
Natumai unaikumbuka siku ambayo nilikuambia Madam Lucy ana mtoto.
Naam.
Sasa huyu ndio mtoto
Madam Lucy. Huyu ni mtoto wa Madam Lucy.
na kati ya nguvu, ndio, na kati ya nguvu ambazo wanazo, huyu ndiye anayempa nguvu.
Huyu ni mtoto wa Madam Lucy.
Ndio.
Na umesema ako na miaka ngapi?
Ana miaka 560.
Naona miaka mingapi?
Mimi na miaka 3000.
Hey. Kumbe naongea na wazee. Naongea na mababu. Okay, so okay ni sawa. Ni mtoto wa Madam Lucy. Sasa tuue basi.
Huwezi muua, sio hivi hivi.
Eh? Wewe, don't look at me like that.
Na naomba
Ona vile anaangalia kisu hata ogopi.
nikupe historia moja.
Na uko na madharau sana, unaingiza tu mkono ndani ya mfuko unasikiza kitu yenye naambiwa, si ndio? Una type.
Wakati Madam Lucy alikuja kutafuta nguvu,
You are typing. Mzee kidogo tu. You are typing, si ndio? You are typing, yani unatusikiza.
Dangulo huwa anaweza kumaliza vibaya.
Let me tell you.
Huo ni kitu mbaya, huyo ni kitu mbaya.
Mgani katoto?
Ukitaka kujua, hebu unyoshe upanga wake, utakiona ambacho kitatokea.
Mbona umesonga huko mzee?
Nimekuambia ukiunyosha upanga utakiona ambacho utakiona.
Mbona unatoroka?
Si unataka kujionea?
Ai, so acha nionyeshe kama niko na wewe basi. Acha nionyeshe kama tuko na wewe.
Haya, fanya, niko nyuma yako.
Wacha mimi nikuwe nyuma yako. Wacha nikuwe nyuma yako. Ninyoshe sasa.
Nyosha.
Ni unaweza nibia siri nini itafanyika?
Unaweza poteza mikono, miguu, shingo, hata mgongo wako, na sana sana uzao wako watachukua hata bolingo.
Hey. Ala la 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 la, hapo kwa uzao. Alafu naambia ninyoshe. Ah, easy. So mzee tutafanya aje? Kama mtoto ndo kama mzee ndo anaweza fanya, wewe ni mzee, Sindula. Kama Sindula ndo anaweza fanya, tuue Madam Lucy. Tuue tukile tu, tuue kitu bwana. Tuweke chini Madam Lucy akufe.
Na ni bora hichi ambacho kiwa nacho, hata Madam Lucy atakusikiliza, atakusikiliza, atakusikiliza.
Au na nyonga huyu. Mzee, mimi nataka nikuombe. Si unataka tushikane naye?
Ndio.
Eh? Nataka nikuombe kitu moja. Eh? Nataka unipe nguvu za kuweza kushika huyu mtoto, kumgusa tu kwa mkono wangu. Nataka tu kumgusa. Unaona? Unipe nguvu za kuweza tu kumgusa huyu mtoto. Kuna kitu nataka, kuna mahali nataka ni mnini, unacheki?
Lakini Dangulo, mbona unapenda kusumbua hivi?
Mzee. Si kusumbua mzee.
Mtume alikupa kitambaa, kipo wapi?
Alienda nacho tena.
Jana usiku Mtume aliniambia nikucharaze, maana hata wakati huu hata uombi muda mwingi unaona mtume aji mwenyewe.
Cameraman tuende.
Mtume aje kukutembelea, mtume alete ujumbe kwako, manake umeacha maombi.
Cameraman tuende.
Kwa hivyo unasikia maombi, unasikia kuenda.
Si maombi, umesema unataka kunicharaza. Mimi hata mwili yangu sasa sijakula kitu.
Mbona uliacha maombi?
Nimeamka na njaa, nimekuja huku kwa msitu. Sijakula kitu.
Nauliza, mbona uliacha maombi?
Sijaacha maombi, mimi huomba kila siku, day in day out wanga naomba.
Dangulo,
Yes.
kwa hilo sijui vile uombapo utafanya. Itabidi umemtafuta ng'ombe ukamtoa kafara, ukatoa dhabihu ya kuomba Mungu msamaha.
But usinichape. So ni ulisema ni babu yangu. Guka. Usinichape tafadhali.
Vita vyako na mtume mimi siupo,
Asante. Thank
lakini mtafute ng'ombe ukamtoe kafara ili kujisaidia.
you. Kuna kuku.
Ng'ombe sijui ambacho utakachokifanya.
Mzee, kuna kuku.
Nimekuambia ng'ombe,
Naweza kuku.
kusumbua kwako ndiko kuliofanya baka mtume ambako akachukua baka ulinzi ambao alikuwa amekupa. Kila wakati ubishi, kila wakati ubishi.
Basi ona, naomba unipatie nguvu za kuguza mtoto ndio at least nijue vile napambana na watu wengine wenye wanakuja mbele yangu.
Yaka takata yaka. Chukua hili, chukua hii,
Ai.
weka kwenye mfuko zako.
Guys.
Hebu chukua,
Guys, should I take? Nichukue? Guys, nichukue?
nahitaji kuondoka, nina kazi nyingi ya kufanya.
Kamera. Cameraman kuja. Ngoja kwanza nipe dakika moja niongee na cameraman. Kuna vitu zingine wanga siguzi guzi tu hivyo hivyo. Mzee,
Umemaliza?
tushaongea na cameraman hapa hivi. Tushaongea na cameraman hapa hivi na tuna nini? Naona mtu huko. Nimeona mtu. Chai.
Dangulo njoo. Dangulo, njoo hapa Dangulo.
Wewe.
Ni wewe tena mzee, si ndio?
Shika mtoto.
Hamwezi mkachukua mtoto, hamtamchukua. Huyu mzee.
Ulikuwa umemficha.
Ni mtoto ama ni mzee? Huyu ni mzee, huyu ni mzee tushajua ako na miaka 450.
Mzee Amos ako wapi?
Ulikuwa umemficha. Ukadhani sitampata.
Cameraman kuja.
Uliwezaje kumpata?
Huyu ni pepo.
Ulimchukua aje?
Huyu ni pepo. Cameraman. Nini hizo anazitoa? Guys, hebu nini mtu anatoa?